Mm.
Nimefikiria mambo mengi.
Mambo gani?
Yaani huyo tata ile mwenyewe kanikumbuka asubuhi ninywe chai. Nikamshukuru Mungu. Hakuna kiumbe kisichosaidia duniani.
Eh, unaweza kumdharau mtu lakini kila kitu kina umuhimu wake.
Kitu kina
Leo hii ambao unamuona wewe Taira huyu hapo kakupikia chai na chai umekunywa.
Yaani nilitegemea hata watu wenye akili zao. Lakini yule Taira
Msema. Ambaye umwamini.
mambo yake ovyo ovyo, lakini amejisaidia asubuhi amkunywa chai.
Mm.
Sijawahi hata siku moja.
Hajawahi hata siku moja.
Amkunywa chai, kaniwekea chai pale. Imeniuma sasa, nitafanyaje? Na ndo ndugu yangu.
Lakini hamna shida.
Jamani, Kila kiumbe kina umuhimu wake, usimdharau ukaona chizi.
Mcheshi.
Kila mtu duniani amekuja na umuhimu wake, Ana umuhimu wake, usimdharau.
Kabisa.
Yaani leo nimejifunza kitu, nimejifunza kitu kweli. Kanipozea chai nimekunywa na miogo na viazi. Maliza pale nimelala harapa Ka saa 6 ugali wenyewe unachelewa, mimi nakutengea chai, kanitengea tena chai na viazi nimekula. Sijakaa vizuri, wifi yangu ndo kaja. Tamu sana.
Eh, hizi dagaa nzuri sana. Watu wako wengi wanauza. Kwa hiyo hizi haujisikii kichefuchefu wala hujisikii vibaya kwa namna yoyote. Ziko sawa tu kwako.
Sio weka tangawizi, si sijui ni kitunguu saumu kidogo.
Kila kitu vya kufanya usijisikie kichefuchefu. So umezila zila tayari ama bado hujala?
Zilijaa mpaka juu hizi.
Eh? Ah, zilijaa. Kwa hiyo ushadokoa dokoa hapo.
Oh. Mpaka nisafisha wiki wala sio. Naweza kuangaanga rosti pembeni kwa nakula.
Eh, hiyo natengeneza tu nakula hizo tayari. Nataka sasa uwaelekeze watu nini kinachoendelea sasa hivi. Leo nimekukuta unaongea, umechangamka. Ingawa ulinipa taarifa ukaniambia ulizidiwa sana jana. Ukweli kamili ni upi?
Kweli kamili jana nilizidiwa sana sababu nilikuwa nahangaika na choo kikubwa.
Ah, choo. Ilikuwaje?
Hakitoki.
Tena si tulileta dawa ile.
Ndio ile baada ya dawa sasa nikaanza kutoka.
Ah, sasa hiyo dawa sio jana, dawa imepita karibia siku 4.
Ndio nasema sasa jana, yani juzi kutokea jana. Ndio na maajabu sana. Mkojo unatoka vipi pasipo kuruhusu?
Ridhaa yako. Ah, okay.
Basi kila kivaa pempa zote zikaisha, nikaanza kuchukua nguo. Nikilala nikigeuka umeshatoka. Mbona hauniumi?
Mkojo tu unatoka wenyewe.
Hata hivi imekaa tu unatoka
Bila ridhaa yako.
Bila ridhaa yangu yani. Najiuliza kwa nini? Alafu utoke poa.
Kidogo kidogo.